Uliza yuko wapi Mbijiwe? Naona jumbe ni nyingi, lakini kwa wale ambao mngependa kuzungumza na mama Mbijiwe na kakake hapa Nicholas Bundi, unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya rafa, nambari ya simu kumradhi, 0742961339, 0742961339. Mmoja hapa mama anasema Mungu awape matumaini juu najua bado Mbijiwe yupo hai. God is our final judge. Huyu ni Amy kutoka Meru Igoji Kinoro, nadhani ni nyumbani. Mama, watu wengi wamezungumza. Kuna mmoja hapo amesema kwamba tu Mbijiwe alikuwa anawasaidia sana kifamilia, amekuwa akisaidia sana jamii, lakini sasa nafikiria iwapo kwamba alikuwa anasaidia jamii nje, nyinyi nyumbani kabisa, ambaye ni mtoto wako, umeathirika kiasi gani?
Hiyo nimeathirika sana Ruru, kwa sababu niseme ukweli, hata wakati nilikuwa iko wakati hata huyo Daisy alikuwa amegongwa na motorbike wakati alikuwa amemaliza form 4.
Daisy mtoto wako?
Mtoto wangu. Mi sikuwa na pesa nyumbani. Sasa wakati sijui hata ni nani, ni majirani, maana majirani walikuwa na namba ya Mbijiwe. Mi niliokota tu, mtoto alikuwa karibu aage dunia, ni Mungu tu alisaidia Daisy. Mi nikatafuta gari ya kumpeleka hospitali, nikaanza kuomba, sikuwa na pesa, lakini watu walipigia Mbijiwe simu wakamwambia, unajua your last born sister amepata accident ya motorbike. Akanipigia simu akaniambia, mamu, jitie nguvu, endeni Cottage. Nilikuwa nataka kupeleka Daisy General Hospital ya Nanyuki, akasema hapana, endeni Cottage, nitalipa hiyo bill, hata kama ni admission apatiwe admission na afanyiwe kila kitu. So nilimpeleka huko Cottage na hiyo bill yote Mbijiwe ndiye alilipa. Yes. So alikuwa tegemeo wa kila kitu. Hata Nicholas hapa unamuona amefanya degree ya economics. Mbijiwe ndiye alikuwa anampatia hata kitu ya kukula wakati walikuwa anaandika proposal ya Senate. He is a very good writer wa proposals. Alikuwa Mbijiwe anapatiwa kazi na Senate ya Kenya, anaita ndugu yake Nicholas, wanaenda wanaandika hiyo proposal, wanapata pesa. Na sio pesa kidogo alikuwa analipwa. So huyu ndiye alikuwa anaandika, Mbijiwe naye ana present mpaka siku moja Senate ikamwambia tungetaka utuletee huyu kijana na kuandikianga proposal kwa sababu this man is a very intelligent guy. So alikuwa apeleke Nicholas, mimi sijui vile ilienda. Amefanya degree ya economics. Yes.
Na Nicholas, maisha yamekuwa vipi tangu Mbijiwe atoweke?
Tuseme kwanza psychological torture at least ni umekuwa mzigo ukikumbuka venye mmekuwa watoto, venye mlikuwa mnacheza, mnavaa nguo zinatoshana. Mama alikuwa anatushonea hata na fulana na inaitwaje?
Uzi.
Zinatoshana, ziko na flowers nini, ukiangalia yani hiyo maisha na venye tulikuwa tunacheza na nini, inakuwa inaleta kama msukumo kiasi akilini, hayupo ni kama hayupo, ukweli haujulikani. Yani kama mkulima umeenda shambani, wingu liko hapo tu unangojea mvua na hainyeshi.
Hainyeshi.
Sasa ukweli wake kujulikana, yani atafika, atakuja, tutapatana, yani inasumbua akili sana. Mostly more than any other thing, psychological turmoil hiyo. Kwa ukifikiria unajibu, ukifikiria unaenda kupata at least ukweli hapo unakuta umezama zaidi. So inauma shali.
Unamaanisha je Nicholas, mbali na degree yako ni kwamba ni kama maisha yako yamesimama?
Tuseme Mwenda alikuwa na safiri sana. Sasa kuna wakati hata nilikuwa nafanya naacha nikifanya kazi zake ana delegate.
Na?
Ana delegate kazi fulani fulani kwangu. Mambo ya counter terrorism tumefanya naye sana. Hata akienda na acha nikipeleka watoto shule, anagaidiwa venye just in case of a terror attack venye mi nataka ya
Kwa hivyo ni ripoti kama
Okay, you could chip in my life in a very serious way. Yep. Yeah.
Naye kusaidia jamii. Anasaidia jamii kwa kiwango gani? Maanake tumeona jamaa wameweza kuzungumza sana kumuhusu.
Tuseme okay, kama ya shopping kuwa support, kuna wengine amesomesha, kulipia watu hospitali, bill za hospitali, ni wengi, si mmoja. Pia community, naita community ama clan huko fulani hivyo anawachinjia, kama uko Kibirichia Yeah, so alikuwa mtu wa watu na akiwa nacho watu ungekosa kwake. Alikuwa generous, yeah, tuseme.
Na uhusiano wako na ndugu yako ulikuwaje?
Wangu haukuwa watu wa kufanana, ulikuwa wa kufanana, wa kufaana pia. Hata kuna time nilikuwa Uganda, alikuwa na frequent Uganda. Siku ya kwanza kwenda tulienda na yeye, so alikuwa ananifuatilia venye na progress, naendelea vizuri, kwa aje, vipi communication, ya plans za hapa na pale zingine bado ni hivyo sasa, ni kama ziliisha. Yeah.
Na ni kitu gani ambacho unakikosa sana, una miss sana kutoka kwa ndugu yako?
Ucheshi wake, hata ukikuja kama uko na stress za kwako hivyo tu, within no time umeanza jokes, steam off. Alikuwa mcheshi na mtu anajua ku network through other people mpaka una benefit atakuwa third party, unaacha unaambiwa sasa deal with these guys, okay, this is my friends, au ni my MP kutoka huku, ukikaa chini nao waambie mahali unataka kwenda something, okay, ama upewe kazi hapo, kuja mimi nakulipa kitu kama hiyo. So huo ucheshi wake, company, yani company yake ilikuwa tu raha. Yeah.
Naam, Mbijiwe kutoweka na imani alikuwa na marafiki wengi, na wakati wa habari zake za kutoweka kusambaa, lazima marafiki zake walikuwa miongoni mwa wale ambao walikuja kukufariji. Lakini kwa hivi sasa, je, bado wanaendelea kushikana mkono na wewe wakisema kwamba tumtafute Mbijiwe?
Wacha Lulu nikwambie kitu ya ajabu, my daughter. Mi nimekuja kuona wakati umepatwa na shinda au kuangi na marafiki, lakini wakati uko yani uko na kila kitu na uko na afya na watoto wako wote ni wazima, unakuanga na marafiki wengi. Hiyo ngari ya Mbijiwe kama ingeonekana tu Meru, kila mtu alikuwa anajua Mwenda Mbijiwe ako Meru, na niko na marafiki very close wake, najua vile hata wakati wa kampeni Mwenda alitumia a lot of money wakati wa kampeni ya governor. Na niseme hapa leo Lulu, nilikuwa nimemwambia hii vita ya two candidates, sitaki kutaja majina yao. Akaniambia mamu, nitapitia katikati. Nikamwambia my son, usitumie pesa hapa kwa sababu naona hawa watu ni kama ndovu kwako. Akaniambia hapana, Mungu najua Daudi vile alifanyia Mungu vile alifanyia Daudi, ndio nitapitia katikati ya hawa, kwa sababu nilikuwa nimeona nini Lulu, nilikuwa nimeona ametumia pesa mingi, na hiyo pesa angejisaidia vile anasaidia maskini, angejisaidia hata yeye kufanya mambo yake. Nikamwambia my son, can you concentrate na masomo, ufanye hata kama ni PhD yako, utakuwa lecturer wa university ama kitu ingine.
Na Mama Mbijiwe, tushikilie hapo, nasikia tuna simu kutoka Taita, kutoka kwa Berison. Sijui kama unatupata.
Nakupata labda nikilia dadangu Nuru.
Naam, karibu sana kwenye Shajara.
Ni Benson Makachola kutoka Taita Taveta. Asante. Nilikuwa namwambia Mama Mbijiwe asikate matumaini, Mungu yuko atamsaidia.
Amen.
Mimi vile nimesikia hiyo kilio imenigusa kweli, mimi mpaka hata mwenyewe nikasikia ni kama mimi pia niko hapo na yeye nasaidiwa na huyo Mama Mbijiwe.
Oho.
So mimi kitu ningependa kumwambia Mama Mbijiwe asikate tamaa na Mungu atamsaidia. Na serikali yetu ya Kenya, nilikuwa naomba kama rais wetu anatusikia ambaye ni Dr. William Ruto apate kuingilia hili swala kati, amsaidie Mama Mbijiwe ili ampate mtoto wake, na hakika Mungu atatusaidia.
Amin. Asante.
Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki.
Amen. Thank you so much.
Naam, asante sana. Wewe ni Benson kutoka Taita.
Amen.
Na tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na marafiki, unasema kwamba marafiki kidogo wamepotea.
Wamepotea. Even politicians. Yule mtu tu alikuja kutusaidia wakati wa maandamano, unajua hii community ya Sirimon, na wapongeza kabisa kabisa Lulu, kwa sababu amenishikilia hata hiyo mambo ya security, mambo ya, unajua tangu nipate ile attack nilikuwa nimekuja kuuliwa nyumbani, au watu wamenisaidia, wamekuwa msaada wangu wa karibu, na yule mtu naweza sema mbele ya Mungu amekuja kwangu tangu Mwenda apotee, ni former MCA wa Timau Ward, anaitwa Korabo Kimathi. Na yule mheshimiwa amekuja kwangu nyumbani ni Rindikiri Mugambi, walikuja na bibi yake. Hakuna mtu mwingine nimeona kwangu, hata ngaba na hata nani sijaona.
Mama Mbijiwe, ukisema attack, attack kwako, nini kilitendeka?
Kulikuwa tarehe 12 last year on a Sunday jioni hivi kama kitu saa 1:30 hivi. Nilikuwa siku hiyo nilikuwa na pastors walikuwa wamekuja kuomba kwa sababu ya kupotea kwa Mwenda Mbijiwe. Na wakati niliwashindikiza tu nikaangalia simu yangu nikaona hii na airtime, nikaambia my pastor kwa sababu alikuwa pale, nikamwambia Ndandi nisaidie na hii simu yako, nilisikia kwa sababu nilikuwa nyumbani peke yangu. Nikamwambia Ndandi nisaidie na hii simu yako nipigie Chalindi akuje, nataka nimuone hata akuje tukule hii ndina pamoja. Akanisaidia na simu yake akampigia Chalindi, anaitwa Mrs. Njakireni Mwendwa Kinoti. Akampigia simu akamwambia Mama Karwitha nataka kuongea na wewe. Sasa nikaongea na Charity nikamwambia mama, nataka ukuje ndio hata unionje ile chakula nilikuwa nimeandalia pasta. Akaniambia wacha mama nikuje. Akakuja tu, ninaona tu ni Mungu alikuwa amenifanya, alikuwa ameniandaa nimuite kwa sababu atakuwa ananiombea na atasimama na mimi. So wakati alikuja na ngeti yangu ilikuwa imefungwa na kile kitu ilikuwa imefungwa, akaingia na kafunga hiyo ngeti kama vile ninafunganga kwa sababu ni mgeni ambaye anakujanga kwangu. Tukiwa tu tumemaliza kukula ndina kitu saa 1:30 usiku, Charity akaniambia kumtu anaitana hapo nje. Nikamuuliza wapi, kwani ameingilia wapi? Nikamuuliza hukufunga geti, akaniambia nilifunga. So nikaweka security rights. Huyo mtu nikakuta a giant person akiwa amesimama karibu na mlango wangu. Na akaongea Kimeru, akaniambia ni kazi anataka. Nikamuuliza unataka kazi ya nini? Akaniambia kazi ya nyumbani. Nikamwambia mimi sina kazi, na hata kazi mtu aendangi kutafuta kazi usiku. Kazi unaendanga kutafuta mchana. My daughter Ruru akakaa hapo, nilikuwa nimemwona, unajua Mwenda alikuwa ametutrain a lot of things hata kanisani ya mambo ya security. Sasa nilikuwa nimemwangalia na nikaona hapa nimeweka tiki, huyu ni nani? Si mtu mzuri. Na nikamwangalia nikaona vile amefunga jacket, nikaona huenda ikawa ako na bunduki na anataka kunishoot. So mimi sikumapproach, nilisimama tu kwa mlango nikiwa nimefungua mlango halfway. So akamaliza 5 minutes ya kwanza, ya pili, ya tatu, 5 minutes akiwa ametuangalia. Charity naye alikuwa amesimama, Mrs. Kinoti sasa alikuwa ana intercede nyuma yangu. Sasa vile alikuwa ameambiwa niko nyumbani peke yangu, akaona keke, kumbe kuna watu wawili. Karwitha usinichekelee mam, kumbe kuko na watu wawili. Unajua mimi ni Mumeru, hata nikikosea nitarekebishwa. Kumbe kuna watu wawili. So after 5 minutes sasa akaniambia mama, nisaidie na 50 shillings. Nikamwambia 50 sina, nilikwambia sina kazi na hata 50 sina. So wakati nilisema hivyo akakaa tena for about 5 more minutes. Wakati alitoka, kumbe walikuwa na motorbike ya Boxer na kila watu wa majirani walikuwa wameona hiyo motorbike na wakasuspect kitu kibaya. Kama walikuwa najua ni nini inaendelea kwangu nyumbani, hawa watu hawangetoka kwa hiyo geti yangu. So kwa sababu alikuja wakapindua hiyo motorbike wakasima taa, lakini ikawa inaonyesha tu reflectors ya kwamba iko parked pale kwa gate. So huyo mtu wakati alitoka na mbio, na wakati alitoka kwa mlango, maana wakati wa kuingia aliingilia kwa juu, alipanda juu ya mlango. Wakati aliruka kwa mboma sasa akafungua mlango. So alitoka na speed na akaangusa ile pesa alikuwa anatuomba 50 shillings, akaangusa hapo kwa gate. Wakapanda motorbike wakaenda. Sasa Charity akastuka akaniuliza, yani mtu alikuwa anatafuta kazi ya kuajiriwa ya mwezi na hapa sasa wako na motorbike ambayo ni aina ya Boxer na wameenda, kwa sababu tulikuta majirani hapo wakatuambia hii motorbike imeondoka na speed sana na ilikuwa aina ya Boxer. Mimi sikuona hiyo motorbike, majirani ndio waliona na walikuja. Hata wakati nilienda kupiga ripoti kwa CID the following morning, walikuja na wakashuhudia, wakawaambia mahali ilikuwa parked na wakawaelezea. Yes.
Kwa hivyo Mama Mwenda, kwa kifupi tu unasema kwamba unaishi na hofu.
Nakwambia my daughter, hata kulala huko kwa hiyo mboma yangu ni shinda. Huwezi pata usingizi, hata ukipata usingizi tu ustuke umelala, unastukia kufikiria na wakikuja wakuja na mafuta taa ama na petroli wakuchome ama wakuja na bunduki wapige hiyo dirisha ama mlango. Sasa unalala na wasiwasi, ni kama mboma sio wako ama uko kwa refugee camp. Yes.
Pole sana mama.
Asante.
Nicholas, mnahakikishaje kwamba mama anakaa na amani mbali na kwamba kidogo anaona vitisho vya hapa na pale?
Na kwanza mimi kuna siku tulikaa na yeye. Akamwambia mama, najua ni mwombaji, unasoma Biblia, lakini sasa ukiamka Kwanza angalia kwa kioo, jiangalie, piga tabasamu, put kitu kama healing.
Kidogo utanieleza. Tupate simu kutoka Lang'ata. Josh, karibu sana kwenye Shajara ya Sema.
Habari yako Nuru?
Mzuri sana George, habari yako?
Mzuri sana. Nakuwa nataka kuuliza huyu mama, huyu mtoto wako amepotea siku gani?
Okay. Mtoto alipotea siku gani? Tarehe 12 mwezi wa 6
Tarehe 10 2021, siku ya Jumamosi.
2021.
Yeye alikuwa askari?
Anasema
Anauliza kama alikuwa kikazi. Hapana, alikuwa anaenda kumtembelea mama.
Sasa huyu anakuwa anatakikana apigie Uhuru simu waongee na yeye, waelewane, waende mpaka kwake ndio wakae chini waongee.
Okay, asante sana George. Ni George kutoka Lang'ata alikuwa anatoa maoni yake. Turudi Nicholas, kwa kile ambacho ulikuwa unasema, unamwambia mama kwamba angalie kioo.
Jiangalie kwa kioo asubuhi, atabasamu, asema maneno at least positive, things will be good. Alafu afungulie hata music kidogo, dance, yeah. Unajua pia itamheal, inaendelea at least atakuwa na load mambo mingi kwa mind yake.
Unajua kidogo inakuwa ngumu manake huyu ni mama.
Pia lakini hata itabidi hivyo hivyo cause I think hiyo ndio the best way ya kustart kuheal. Apate ku accept reality vile iko, hali halisi. In a way.
Nicholas, ukisema mama accept reality, hali halisi, unamaanisha nini?
Mpaka saizi sisi hatuja reality ile tuko nayo ni ya kupewa promises based maybe on a quagmire of falsehood and deceit. Hiyo ndio hali halisi kwetu. Unaona hapa unaficha ukweli peupe kabisa na ni ukweli ambao unajulikana. Okay, as in watuambie huyu tulimweka state detention for this and this and for this time. At least nyoyo zetu zitulie, akili zetu yani tujue tu ukweli, kitu basic watueleze. Okay, on 12th of June Mwenda was armed, tulimkidnap, tulikuwa officers kama wangapi hivi, for these reasons, and that way he did some state detention.
Nicholas, tukizungumza na wewe awali kidogo mlikuwa na ukaribu kidogo na bibi ya Mbijiwe. Ni mtu ambaye mnajuana.
Yep.
Je, ilifika wakati mmoja ukamuuliza mkewe Mbijiwe iwapo mme wake labda alikuwa na uhasama na mtu, huenda akawa alimkosea mtu?
Tujaiongea kitu kama hicho. Brother yangu mimi kwanza nilikuwa namfahamu vizuri kwa sababu nimefanya kazi na yeye kwa muda. Sikusikia bro kama ako threatened na sikuacha kama ako na uhasama na mtu yoyote, labda uhasama uanze nyumbani.
Naam, so dakta mtazamaji, tunapumzika kidogo na baada ya muda usiokuwa mrefu tunarudi na mengi zaidi.